Ni taarifa ya majonzi inayohusiana na kifo cha binti Amina Mohammed aliyezaliwa mwaka 1992 na kufariki siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika nchi ya Oman ambapo alienda kufanya kazi za ndani. Alianza kuugua ugonjwa ambao hadi hivi sasa bado haujafahamika. Ikakosekana fedha ya mtu wa kumsindikiza kurudi nyumbani, na bosi aliyekuwa amemuita kwa ajili ya kufanya kazi hiyo akashindwa kumsafirisha kurudi nyumbani baada ya kumfikisha airport, na baada ya kufika airport utaratibu wa ndege haukumruhusu yeye kusafiri bila kuwa na msaidizi kutokana na hali yake ya ugonjwa ambayo ilikuwa ikiukabili mwili wake. Global TV tumezungumza kwa njia ya simu na miongoni mwa marafiki zake waliokuwa wakiishi naye huko Oman, ambaye anatueleza kisa na mkasa kinachohuzunisha kilichotokea dhidi ya kifo cha binti Amina Mohammed. Huyu hapa.
Kiuhalisia ni kwamba alishawahi kuja huku akamaliza mkataba, unaona, akarudi Tanzania.
Na huko mikataba huwa inakuwaje?
Mkataba ni miaka miwili, yani miaka miwili wanavyosema baadhi ya watu, unaona.
Kwamba baada ya miaka miwili mkataba unakuwa umeisha.
Ehe, ndio iko hivyo. Kwa hivyo akarudi Tanzania, ndo amerudi huku Jumamosi ya mwezi huu hapa, Jumamosi ndo alirudi huku, unaona.
Ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 6.
Kurudi tu. Alirudi juzi yani huku Oman kwa ajili ya mkataba mwingine mpya kwenye nyumba nyingine mpya.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Na wakati labda anaumwa, wakati anaumwa akapo kashaanza kufanya kazi kwenye hiyo nyumba.
Bana. Yaani nahisi kufanya kazi kwenye hiyo nyumba. Umeona? Ndio maana hata huyo bosi wa hiyo nyumba alimshirikiaga, alimtoleaga tiketi ya kurudi hali ilivyozidi kuwa mbaya, lakini airport wanavyosema airport, unanielewa?
Halo, unasema alimpa tiketi ya ndege?
Lakini airport wakamkataa kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya.
Akasema hawezi kusafiri kwa sababu ni mgonjwa.
Na yuko peke yake. Kwa hiyo tiketi ikaharibika. Yaani kitu ndo wanavyosema, lakini mimi sina uhakika. Akakata tena kwa mara ya pili, hali ilivyozidi kuwa mbaya sana, wakamkataa tena kwa mara ya pili. Tiketi ya mara ya pili ikaharibika. Kwa hivyo yule bosi akasema mimi basi sihitaji tena kumhudumia kwa chochote.
Unasema baada ya bosi wake kukata tamaa akaanza kutibiwa na nani na akaenda ubalozini na nani?
Na marafiki ambao ni wafanyakazi wenzetu ambao tunafanya kazi huko.
Ambao wote mnafanya kazi za ndani au tofauti?
Umeona? Ubalozini alienda tu mfanyakazi mwenzetu. Umeona? Kwa hivyo ubalozini ndio hivyo, sijajua hata walisupport kitu gani, mimi sielewi mpaka maamuzi yalivyotolewa kwamba anazikiwa huku.
Okay, labda na wakati anaumwa, nyinyi kama marafiki zake, kitu gani ambacho mlikuwa mnamsaidia katika matibabu yake? Ni gharama za matibabu au sehemu ya kuishi?
Gharama za matibabu pia, na tukaunda hilo grupu, yani wakawa wameunda grupu, mimi sikuwepo kwenye hilo grupu, kusaidia kwa ajili ya michango. Baadhi ya watu pia wakawa wanasaidia hela kwa ajili ya kumtibia, umeona. Maana ndio ikabidi ahudumiwe na marafiki zake, unaona.
Bosi wake anadai kwa nini alijitoa?
Sasa kutokana ni mgonjwa, Waarabu hawapendaji, yani Waarabu hawatakaji mtu ambaye ni mgonjwa. Ndio maana tukitokaga huku tunapimwa kila kitu, yani hata kama ukijulikana unaumwa sijui una matatizo sijui ya kisukari, sijui unaumwa moyo, sijui unaumwa una matatizo ya macho, wanakurudisha Tanzania. Hawatakangi mtu ambaye ni mgonjwa. Na hata ukiumwa inakuwa ni shida sana kupelekwa hospitali. Kwa hivyo ndio maana bosi wake akaona huu mzigo utakuwa ni lawama. Kwa hivyo akawatupia wafanyakazi ambao ni wafanyakazi wenzetu ambao wapo karibu na huyo marehemu Amina, ndio kumhudumia mpaka umauti. Ndio tukaamua sasa tuunde grupu ambalo wafanyakazi wa Oman baadhi ambao wamejiunga tuweze kumchangia kwa ajili ya kusafirishwa kutokana na gharama kuwa kubwa. Na wazazi wake ndio hivyo, Walivyoona labda gharama ni kubwa, ndo kama hivyo wameamua tu sasa azikwe.
Labda ilifahamika Amina alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani kwa
Baadhi ya watu ambao walikuwa nao walivyopeleka hospitali pia kwamba ugonjwa haujulikani, unaona. Ila kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ni kisukari, maana kila mtu si unajua anaongea la kwake. Lakini hao ambao walikuwa wanamuuguza wakasema kwamba walienda hospitali lakini ugonjwa haukujulikana kwa sababu alikuwa anaumwa mifupa, yani anasikia tu mifupa tu inamuuma hivyo, mwili unamuuma, kwenda hospitali ugonjwa haujulikani.
Poleni. Na katika uhalisia enzi za uhai wake, labda marehemu alikuwa amemiliki nini na je kilimsaidia hicho alichokuwa anakimiliki katika kupata matibabu?
Kitu ambacho amekipata kwa miaka ambayo alifanyaga kazi ni nyumba aliyojenga na kiwanja alichonunua. Kwa hivyo alivyorudi kwa mara ya pili Omani, alivyoona hali yake sio nzuri, ndio akaomba sasa kile kiwanja kiuzwe ili yeye aweze kurudishwa Tanzania. Lakini sasa gharama ni nyingi, maana mauti ndio ishamkuta, gharama ni nyingi, na hisi wazazi wake wamekosa sapoti. Umeona?
Na kiuhalisia alikuwa amejenga maeneo gani na kiwanja sehemu gani? Tuangalie thamani ya hivyo vitu, je vingeweza kumsafirisha?
Maana nimemtumia message rafiki yangu, yani sijajua sana, si unajua mtu aweze kuambia undani wa kila kitu kuhusu anachomiliki. Kwa hivyo niliongea tu na rafiki yangu, nimemuuliza hapo, ndo akaniambia kwamba alikuwa anaishi Buza na ndo alipojenga. Kwa hivyo sijajua kama kiwanja kwa kina thamani kiasi gani ama hiyo nyumba ina thamani kiasi gani.
Na yeye alikuwa ni mwenyeji wa wapi Amina kwa asili, kwa baba yake na mama yake?
Sasa mimi niliambiwa kwamba ni mwenyeji wa Dar, sasa sijajua, maana tunajua kila mtu anasema ya kwake. Unaona?
Nadhani ni sehemu ya watu wote.
Lakini mimi niliambiwa kwamba alikuwa anaishi Buza.
Okay. Na ikitokea anazikwa huko, utaratibu wa mazishi huko huwa unakuwaje? Huko kuna kitu kinaitwa kuzikwa na manispaa au na jiji. Huko huwa inakuwaje?
Yaani sijajua kama kuna manispaa kama kuna jiji. Unaona? Lakini ninachojua tu ni wafanya kazi ndio wamemwagiwa huyo mtu, kwa hivyo wanaenda ndio naona ndio maana nimesikia kwenye group ndio wanahitaji kukutana kwenye hiyo nyumba ambao wamehifadhiwa. Maana wamehifadhiwa mpaka saa 10 tu wameshamzika. Umeona? Maana nimeshindwa kwenda.
Ni kama kwa Msamaria mwema tu.
Yaani yeye ni Msamaria mwema, yaani kawahifadhi tu. Umeona, na ubalozi wa huku hauna support. Unaona? Na ukiangalia sisi hatujaruhusiwa kuja huku kufanya kazi.
Sasa mnaendaje?
Hata kama kitu kikitokea. Hamna, tunaenda tu.
Ni kutafuta maisha.
Sasa utafanyaje? Ndio hivyo, hatuna jinsi.
Sasa unahisi Kwa hiyo katika uhalisia wa kawaida mtu akizikwa huko huwa kuna uwezekano wa kufukua labda na kumrudisha nyumbani kama watu watafanikiwa kupata hiyo fedha, maana sasa hivi muda umeenda, sidhani hata kama mtu anataka kusaidia anaweza akafanikiwa.
Yaani sijajua kama kwa Waarabu, sijui kama.
Haikuwa bahati kwa marehemu Amina Mohammed kurudishwa nchini Tanzania alipozaliwa, asili ya nchi ya wazazi wake. Kwani tunapozungumza kwa siku ya jana tarehe 12, mwili wake ulizikwa katika viunga vya nchi ya Oman na ndugu akatumiwa picha, kisha na wao wakajirekodi na kuwatumia wale ambao waliosaidia kumstiri Amina kwamba wako pamoja nao na kuwashukuru. Wakatuma video ambayo ilirekodiwa na kutumwa kwao kama ambavyo unaitazama hapa.
Nashukuru, na mimi ndio mama yake. Nashukuru sana kwa kuuguza marehemu na kumuhifadhi. Asanteni sana.
Na huyu ni binti yake Amina. Hawezi kuongea. Sikilizeni baba, binti yake Amina ameshindwa kuongea, analia, lakini bado tuko naye. Tunatakiwa kama familia tuendelee kumtia moyo, na huyu ni baba wa marehemu.
Assalamu alaikum. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Jina langu Amina amenitoka na nimestiri.
Sauti kidogo.
Jina langu Amina amenitoka na nimestiri. Naomba Mwenyezi Mungu akurudisheni imani na atakulipeni na malipo.
Amin. Hiyo ni dua ya mzee kwenu nyie wana grupu kwa pamoja kwa kushiriki na kutia moyo kufika hapa. Wameona kweli Amina alikuwa na watu, hakuwa peke yake. Na umoja huu ni umoja wa Watanzania ambao unashikamana kwa kuhakikisha hata kama kunatokea tatizo la Mtanzania wanashirikiana naye, iwe yeye na bosi wake au yeye na nini. Hawa wote ni wafanyakazi kwenye umoja wa Kiarabu na tuko pamoja. Tufanyeni dua kwa ajili ya marehemu, tusomeni kwa Nas 3, Kul Falaq 3. Tunaanza bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas.
Kwa mtu yeyote ambaye yuko tayari kutoa msaada kwa familia ya Amina Mohammed, anaweza akawasiliana na ndugu huyo hapo ambaye tumeweka namba zake chini. Kumbuka kwamba Amina amewaacha wazazi, lakini pia mtoto ambaye ni wa kwake alikuwa akimhitaji kwa maana ya kumtunza kama mzazi. Global TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba The Babas. Kwaheri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.